Yes, mtazamaji wa Mpenja TV, baada ya mechi kumalizika na Coastal Union kufanikiwa kufuzu kwenda hatua ya fainali na wanakwenda kukutana na wananchi Yanga, wale wazee ambao walipoteza matumaini fulani kule Mwanza kwa mnyama Simba ambaye alikuwa anatumainia kombe hilo, na fainali sasa ni dhidi ya Coastal Union. Ninao wachambuzi wawili hapa. Hawa ni wataalamu na nimewakutanisha makusudi. Rashid Seif, mtaalamu wa mbinu, yani unapozungumzia mbinu unazungumzia Rashid Seif, unapozungumzia Rashid Seif unazungumzia mbinu. Naye pia Hudson Kimaro, technician. Umesikia hilo jina hilo, technician. Hawa ni mafundi wawili. Naanza na Rashid Seif. Rashid, nianze na Hudson Kimaro.
Kwa nini usianze ndugu yangu?
Naanza na wewe kwanza. Rashid, unadhani nini kimeifanya mechi hii kwenda kwenye penalty shootout?
Wewe nafikiri ni siku zote mechi ya Azam dhidi ya Coastal Union haijawahi kuwa mechi rahisi. Iwe kwenye ligi kuu, iwe kwenye mazingira yoyote. Na bahati nzuri tu tunaweza tukaja kwenye records msimu huu. Azam wamekutana mara mbili na Coastal Union, na mchezo wa kwanza ulimalizika kwa sare kule Mkwakwani, mchezo wa pili ukamalizika kwa suluhu pale Chamazi Complex. Huu ni mchezo wa tatu msimu huu wanakutana, wanamalizika kwa suluhu, unalazimika kwenda kwenye mikwaju ya penalty. Kwa hiyo mazingira, historia, namna ambavyo Coast na Azam FC wanakutana haujawahi kuwa ni mchezo rahisi, na hicho ndicho ambacho tunaweza tukakiweka kirahisi. Lakini tukija kwenye mchezo wenyewe, huu ni mchezo wa maamuzi, kwa maana kulikuwa kunahitajika mshindi. Approach, namna ambavyo walimu wanaweka game plan kwenye mchezo wa namna hii, mara nyingi unakuwa ni tofauti na mchezo ambao timu inasaka alama tatu, kwa sababu hapa kinachohitajika ni timu kwenda kwenye nafasi inayofuata, hakihitajiki alama. Kwa hiyo Coast, timu huwa inaandaliwa katika mazingira yote. Tutachezaje dakika 90, mtachezaje kwenye dakika 30, mtachezaje pia kwenye mikwaju ya penalty. Coast, maandalizi ambayo mwalimu aliandaa leo hii kwenye kikosi kama ukiyatazama ni kwanza ni kutoruhusu goli. Aina ya selection ya kikosi chake ukimtazama leo alikuwa na surprise kumtoa beki wake wakati Pascal Kitenge kumchezesha je kwenye midfield, ambaye mara nyingi alikuwa na drop kujumuika shuka chini, yes, kama back three fulani hivi most of the time, na Pascal Kitenge ni defensive minded. Coast ulikuwa unawaona mara nyingi walikuwa hatari kwenye mashambulizi ya kushtukiza. Kwa hiyo plani ya kwanza ya Juma Mgunda ni kuzuia Azam FC isionekane kuwa hatari. Though kwenye dakika maybe 20 za mwanzo hawakufanikiwa kwa sababu Azam wali create nafasi za wazi hawakashindwa kuzitumia, lakini baada ya hapo kaona kuna ile balance. Ida Sospita Ida alifanya kazi nzuri sana, Sustenance Ida of course, Amani Kiata, Miraji pamoja na Pascal Kitenge wamefanya kazi kubwa sana kwenye eneo la midfield. Abdul Sop ulikuwa unamuona sehemu zote za uwanja, kushoto, kulia, katikati, chini. Kwa kuna kitu ambacho extra determination ambayo Coast walikuwa nayo na walifanikiwa kwenye plani yao. Na ukiwatazama nikaona kwamba baada ya kufanikiwa dakika 45 za mwanzo, dakika 45 za kipindi cha pili walicheza kwa njia ambayo ya kwenda kutaka kuwa frustrate Azam. Azam kwenye dakika za mwisho uliona wameondoka mchezoni, walitoka kwenye style yao, walikuwa wanafikiria zaidi kwenda kupata goli, na Coast waliamua kurelax na kutafuta matokeo taratibu. Kwa hiyo unasifu pengine mnaweza kuuliza pengine labda Azam pengine wangefanya beta zaidi dakika 90, lakini unasifu kile ambacho Juma Mgunda alikifanya kwenye yeye na technical bench yake na kuandaa mpango mkakati mzuri na wamefanikiwa, na hata kwenye mikwaju ya penalty inaonekana walifanya maandalizi mazuri zaidi na wamefanikiwa kwenye hilo.
Na Hudson Kimaro, nikija kwako, unatazamaje sasa fainali yenyewe itakuwaje? Yanga Coastal Union kwa namna ambavyo wamecheza leo, unadhani wanao hiyo energy ya kwenda kupambana na Yanga?
Of course ni kweli kwa sababu ukiangalia lazima ujipange unaenda kucheza na nani. Approaching aliyojipanga nayo Mwalimu Mgunda na overalls technical bench lake dhidi ya Azam haitoenda kutumika hiyo hiyo dhidi ya Yanga. Maana yake watabadilisha, watawarm zaidi, watajiboost zaidi kwa sababu wanakwenda kucheza na timu yenye kaliba ya aina gani. Maana yake ni kwamba adui ambaye ushamudu tayari inabidi ubadilishe mbinu. Maana yake ni nini? Mwalimu Nabi naye pengine atakuwa mchezo huu ameutizama kwa sababu ya kutegemea na kuweza kuangalia kwamba anakwenda kukutana na timu ya aina gani yenye mbinu za aina gani na wapi yalipo madhaifu yao na wapi ilipo faida yao, ili yeye aweze kuifanyia kazi. Lakini pia Mwalimu Mgunda anakwenda kukutana na timu tofauti na ambayo amekutana nayo kwa maana ya Azam. Kwa hiyo naye pia alibahatika kutizama mechi iliyopita ya nusu fainali dhidi ya Simba, ya Yanga dhidi ya Simba, na amepata kitu. Kwa hiyo anakwenda kuangalia ni namna gani anakwenda kuiboost team kutoka katika performance ambayo imeperform dhidi ya Azam kwenda sasa kuirise iweze kutengeneza shape ambayo itakuwa inaendana na yale mapungufu aliyoyaona na kuweza kublock zile engo zenye faida kwa upande wa Yanga. Changamoto kubwa nimeona hapa kwamba ana mwalimu imembidi amweze kumdraft Pascal Kitenge katika eneo la midfield. Pengine sio kitu ambacho alikitegemea sana, lakini imemsaidia kwa kiasi kikubwa. Anakwenda kukutana na aina gani? Moja ya sehemu strongest katika kikosi cha Yanga ni yenye midfield area. Wana watu wengi, wana watu ambao wana uwezo wa kuitransform kutoka zone 1, zone 2 mpaka zone 3, mpira ukawa kwenye flow ambayo inaweza ikakuzuru kwa aina yoyote ile. Wa Yanga ukiangalia namna walivyojiseti na namna walivyojidraft ni kwamba wana uwezo wa kufunga kuanzia kwenye eneo la kiungo. Viungo wao wengi wanafunga, na hiyo ukiangalia Zawadi Mauya, Salum Abubakar Sure Boy ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kutengeneza nafasi za magoli, lakini wana uwezo wa kuishape timu ikakaa na mpira na kujilinda wao kama eneo la kiungo. Kwa hiyo Mgunda anahitaji kukaa na watu vizuri kwa maana ya yes.
Fanya kazi
Victor Akpan anatakiwa awe timamu kabisa, lakini aangalie namna gani anaweza pia akamdraft na Pascal Kitenge kwa ajili ya kucheza kama halfback 6, lakini wakati huo Gustav Simon aweze kupunguziwa yale majukumu yake ya sana. Wanachokimisi ni mtu ambaye, yani kazi nzuri inafanywa kuanzia kwenye backline kwenda kwenye zone ya pili ya midfield, lakini kutoka kwenye zone ya pili ya midfield wamekuwa wakimtegemea sana Abdul Suleiman Sopu, kitu ambacho anapopewa man marking Abdul Sop ama police marking, mtu wa kuzunguka naye, kuna kitu Coast inakosa, na wamekuwa hawana shida. Kama mchezo wa leo dhidi ya Azam ukiangalia unaona kabisa kuna sehemu walikuwa waimalize game mapema zaidi. Wamepata nafasi nyingi ambazo walikuwa wanahitaji kutulia na kushoot, lakini imekosekana kitu cha namna hiyo. Sijui ni namna gani mwalimu alitengeneza timu iweze kufunga kwa staili gani, aidha magoli mepesi zaidi, lakini walikuwa na uwezo wa kupata nafasi nyingi na nafasi wamepata nyingi kuliko Azam ambazo wamepata, lakini bado unaiona ni timu ambayo inaweza ikaleta ugumu katika mchezo wa fainali kutokana na performance yao. Wamekuwa wanabadilika siku hadi siku. Tazama na baada ya mwalimu Mgunda kuchukua timu, kachukua kijiti kutoka kwa Medo.
Timu. Yeah.
Kwa hiyo unaiona timu ambayo imekuwa ni surprise package na itaongeza challenge kubwa sana, kwa sababu Yanga pia katika msimu huu ukiwaangalia wana weakness katika sehemu baadhi ya maeneo na wanakupa, kwa sababu wale ni timu kubwa, unawaona kila saa na inakuwa ni rahisi kwa Coastal Union kuweza kuona weakness za Yanga kuliko Yanga kuona weakness za Coastal Union, kwa sababu wao wanabadilika kutokana na uhitaji.
Itatoa challenge. Sawa.
Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa na faida sana sana kwa upande wa mwalimu Mgunda kuweza kuidraft team na kuiswitch kwenda kufanya kitu ambacho kitakuwa na faida kwa ya wao kwenda kwenye fainali. Although sio mara ya kwanza wanakutana katika hatua hizi, lakini kwenye fainali hii itakuwa ni mara ya kwanza kwa Coast na Yanga. Kwa hiyo fainali ina haiba ya fainali, ni tofauti na mchezo mwingine. Wangekutana nusu fainali ungekuwa ni mchezo tofauti, lakini tunategemea mchezo wa fainali utakuwa wa mbinu zaidi. Tunaweza tukaona mwalimu Mgunda ni mwalimu ambaye anapenda kucheza kwa mbinu sana, lakini although mwalimu Nabi pia tumeona anapenda kucheza kwa mbinu sana. Hata jana tumeona namna alivyocheza kwa mbinu. Kwa hiyo ni walimu ambao wanakutana, kwanza walimu wawili ambao wanapenda kucheza kwa mbinu, lakini pia zinakutana timu mbili, ukiachilia mbali uhalisia wa wao, lakini ni timu ambazo pindi zinapokutana huwa panachimbika.
Kuna ushindani ule moja kwa moja.
Yes, yani kuna ushindani ule wa moja kwa moja ambao umetoka chini. Kwa hiyo ndio unasababisha pia game hii watu wengi kuwa wanahitaji.
Wanaitamani zaidi. Shukrani sana Hudson.
Shukrani sana.
Naam, huyu ni Hudson Kimaro, mchambuzi wa soka, amezungumza mengi ama hakika naamini umepata burudani. Hudson Kimaro hapa, Rashid Seif hapa, masuala ya kiufundi tumeyajadili pia. Mimi ni Oscar Nixon, nyuma ya kamera ni Albert Mringo.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, Salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.